Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea. Umbea ni afya, muda ndo huu, msogee kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. I'm here because of nyie. Because of mashabiki zangu, of vipenzi vyangu, ruhi zangu. Haya niko hapa. Njooni jamani, njooni Waswahili wenzangu, jamani Waafrika wenzangu, njooni tukutane kwenye kilinge cha umbea. Kilinge cha umbea pambe tu, mambo pambe tu. Mambo yanataradadi, mambo rere rere, mure mure, murere murere. Nginja nginja kia kia, wewe ujikwai. So kwa mbio hizo Mwajuma Juso ujikwai shoga yangu. Hatari. Haya, mmemwona mama mkwe? Mama mkwe mmemwona? Hatari. Mama mkwe nakwambia na miwani yake, kata za trekta. Mwenyewe ndo anajiona kadamshi, ndo anajiona pambe, ndo anajiona ujana bado umemkolea, mtu miaka 50 na, lakini ndo kwanza anajiona kama mtoto wa mwaka 2000, kumbe mama wa mwaka gani huko sijui 90, sijui tuseme 1000 labda. Make kazaliwa 70 na ngapi sijui huko. 1000 mia ngapi 70 na ngapi huko, si ndo yeye mama wa mwaka 1000, maana watoto wa mwaka 2000 ndo wa kipindi hiki. Basi bwana, kama ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una like, una share, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili nikiposti video yoyote wewe uwe wa kwanza kukufikia. Nikiposti tu video inakufikia, mambo yako yanaenda. Unaangalia umbea wako, unaburudika, basi inakuwa sio shida zako, unakuwa ushavuka wewe katika kundi la wasioangalia umbea. Lakini aka wewe mwenyewe unakuwa umevuka dada, sio shida zako, yanayojiri duniani unayajua, maana wewe unakaa tu ndani kaa utumbo, yanayojiri duniani huyajui. Basi eka eka kash kash. Maana tena hata ukisikia wenzao wanaongea dada, unashindwa hata kuchangia mada. Utachangia nini ndugu yangu wewe? Sawa sawa na mtu alokosa pesa kwenye vikao vya familia. Akitaka kuongea anaonekana anataka kufanya fujo. Akitaka kuchangia mada anaonekana huyo mkorofi kashaanza. Kwa hiyo ndo wewe sasa. Wenzao wakiwa wanapiga umbea, wewe tena kuchangia mada unashindwa. Maana huna unalolijua mjini, umepitwa, uko ndani kaa utumbo. Utachangia kitu gani? Basi bwana, nimemleta kwenu mama mkwe wa Marioo, pambe tu mwenyewe. Watu walimsema baadaye hii clip walivyoposti, wakamsema, wakamchamba, wakamwambia wewe mama unajiona bado, akati maji ya jioni kilomita zimesoma ejigo, lakini unajichukulia msichana, unavaa vinguo vya ajabu. Jamani nyie mnamchamba huyo Kajala. Mimi naona kama mnapoteza muda wenu. Mnapoteza muda wenu kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi mnamchamba huyo mwenzenu hata ajali. Ndio kwanza mkimchamba leo, kesho anafanya lingine zaidi ya lile. Nyie hamshtuki, hamjikwai. Alafu kila mtu kapangiwa na kalma yake. Wengine washakuwa sikio la kufa. Mnaelewa maana sikio la kufa? Halisikii dawa. Sasa nyinyi mnamwambia mbele ya mkwe wako unavaa vinguo vieleweki, mkwe wako akikutongoza utamuona hana heshima. Ndo washazoea wamama sasa hivi, watongozwa na wakwe zao, watongozwa na vijana, wakiwapata wanawapelekea moto, maisha yanaenda. Tena wanapenda kweli kula wakwe zao, kula mashemeji zao. Wamama wa sasa hivi mishangazi, watu wazima wanapenda kweli yani. Yaani wanapenda kweli kweli yani. Kwa hiyo muacheni mkwe amtongoze, akimpata ampelekee moto, shauri yao watajua wenyewe. Kwanza hatuwezi jua mpaka dakika hii. Kwa hiyo watajua wenyewe. Kwa hiyo hata mkiongea nyie sawa na sikio la kufa halisikii dawa. Mtaongea, mtakuwa mnatwanga maji kwenye kinu, mnapiga kelele, mwenzenu ajali, maisha yake yanamuendea hata hawasikii. Japo komenti zenu wanaona. Mpo. Kwa hiyo muacheni aposti anavyotaka, hata akiposti matako yake wazi huko gym huko, makalio wazi ni yeye. Akiposti sijui kaposti maziwa yake yale alomning'inia aloshuka mpaka kitovuni, yalo Paula aloyabembea ni yeye. Achaneni naye, msiumize kichwa ndugu zangu. Basi bwana, hiyo video nyingine ya pili ilikuwa Marioo anacheza na huyo mdada jukwaani stejini. Paula akaulizwa, vipi kuhusu mdada aliokuwa anamkatikia sana mume wako? Anakatika, anajichezesha kwa mume wako, anajiona yeye ndo yeye. Paula alichojibu akawaambia, mimi huyo simuhofii, kwangu hana madhara. Namuona tu kawaida, namuona sio pambe, naona tu hawezi kunichukulia mume wangu, hawezi kuniibia mume wangu. Huyu mtoto Paula anajifanya anajiamini. Hivi anajuaga wanaume kwamba hawana formula. Mwanaume anakuacha wewe anaenda kutembea na dada wa kazi, wewe ushtuki. Hasa unaenda kusema ule dada wa watu hana maajabu, hana madhara, hawezi kukuchukulia mumeo. Ndugu yangu, mwanaume ikiwa anaweza kumbaka kichana akakojoa, Kwa hiyo usije ukamdharau mwanamke mwenzio kwa ajili ya mwanaume wako, shoga yangu. Yaani usimdharau mwanamke mwenzio kwa ajili ya mwanaume wako. Ukaona ai, mwanaume wangu mimi hawezi kutembea na yule, tena aenda kutembea na mtu wa ovyo zaidi ya huyu. Sasa utakaa utajiuliza, utajua ujui. Utasema bora hata angetembea na yule kuliko huyo wa ovyo aloenda kutembea naye. Kwa hiyo msinene mkamara, msiongee mkayamaliza ndugu zangu. Mpo hata siku moja. Kwa hiyo Paula, jishikilie na mdomo wako, shikilia fuvu lako na hilo domo lako ndugu yangu, mdogo wangu. Ehe, usimwekee mwanaume zamana kabisa kabisa. Basi leo tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Tumemleta huyu hapa mchungaji Golbert, sio anaitwa Golbert, sio Golbert, atajua mwenyewe. Hata nisipolijua jina lake kulitamka vizuri, mama yake mzazi akimjua inatosha. Basi bwana huyu alipewaga gari. Alipewaga gari zawadi na mchungaji. Mtaona video yake hapo mbele, alikuwa anakabidhiwa gari na huyo mchungaji. Huyu bwana juzi kati akachukua hii gari akaenda kuichoma, akatoka nje ya mji porini kidogo, akachoma ile gari. Choma, alishare kwanza ukurasa wake wa TikTok. Na alishare TikTok, alishare sijui na Insta vile, akachoma hiyo gari. Alikuwa live, akachoma hiyo gari, akasema sababu za msingi zilizomfanya aichome hii gari ni kwa sababu amechoka na toka apewe hii gari huyu bwana, toka apewe hii gari na yule mchungaji kashuka kimziki, ameshuka kimziki, ameshuka kinyota, ameshuka kimaisha yake, ameshuka everything. Yaani ameshuka kila kitu. Kwa hiyo sababu ni hii gari, na ndio maana wakafanyeje? Akaamua aichome. Hiyo ni aina ya Mercedes Benz. Kwa hiyo huyu bwana akaona akaichome ile gari kwa sababu ameshuka kinyota, ameshuka toka apewe ile gari sijui kimziki, toka apewe ile gari sijui mambo yake hayaendi, toka apewe ile gari mambo yake vuru vuru valala valala, unavyomuona sio la heri wala shari, yeye kila kitu ovyo. Basi swali likaja kwa watu. Wakasemaje huyu ana akili? Kwa sababu mtu mwenye akili timamu, gari imekukosea nini? Umeshuka kinyota, umeshuka kimziki. Si umeshuka we mwenyewe? Pengine una mambo yako ya ajabu unayafanya, pengine uimbi mziki mzuri wa kumsifu huyo Mungu wako, watu wakaupenda. Pengine labda zamani ulikuwa ndo uko serious na huo nini sijui uchungaji wako sijui nini wako, huyu sio mchungaji, huyu ni sijui ni mwimbaji sijui ni nini nini, atajua mwenyewe. Kwa hiyo pengine hufanyi vizuri, ndio maana umeshuka. Kwa sababu watu siku zote wanapenda kitu kizuri. Ukihubiri vizuri kanisani kwako watu watajaa, sijui ukiwa una nini nini watu wataniliu. Sijui sana mambo hayo sababu mimi ni Muislamu. Lakini pengine labda ufanye mambo mazuri, ndio maana watu wanakukataa, ukasingizie gari uliopewa. Ndugu yangu, vitu vingine tu tunaenda mbele na kurudi nyuma. Sasa umeichoma hiyo gari, ndio nyota yako itarudi, ndio mambo yako yatarudi. Pengine yatakuwa mabaya zaidi ya hapo. Hiyo ni siku ambayo alikuwa anakabidhiwa hiyo gari na huyo mchungaji huyo hapo ndo alikuwa anamkabidhi hiyo gari. Ndo watu wakamchamba, wakamshambulia, wakasema gari haina makosa, gari haihusiani na kushuka kwako nyota. Kushuka kwako nyota ni mipango wenyewe ya Mungu na wewe mwenyewe jinsi labda ulivyojibrandi mwanzo. Tatizo la wasanii wa Bongo mnalegalega hivi. Mkishaona mmepata mnajisahau. Mimi namkubali sana Diamond, namkubali Alikiba na huyu Nyadundo kidogo najitahidi Harmonize. Yaani hawana ile kudelay kujisahau kwamba wakiona wamepata. Kilichowakosti wasanii wengi wa zamani, kosa wanaolifanya wasanii ni kujisahau. Mkishapata mnajisahau. Kwa hiyo wewe baba, kuchoma hiyo gari umeboronga, umeyatindinganya, sio sawa na dhambi pia unapata.